Hoja ya kutaka kumng'atua ofisini waziri wa uchukuzi James Macharia inayoandaliwa na mbunge wa Nyali Mohamed Ali imechukua mkondo mpya baada ya wabunge 20 kudai kuwa walidanganywa kutia sahihi hoja hiyo. Wabunge kadhaa kutoka mirengo ya chama cha Jubilee, ile ya Tangatanga na Kieleweke walijitokeza leo na kudai kuwa Macharia analengwa kutokana na sababu fiche za kibinafsi na watu fulani nchini. Wabunge hao wameshikilia kuwa hoja hiyo ya Ali haina ushahidi utakaoweza kuistiri bungeni, huku wakimtaka karani wa bunge kuitupilia mbali. Haya yanawadia huku Ali akiapa kuendelea na azma yake ya kumwondoa Macharia.
But what we are seeing here is witch hunt, innuendos by one Mohamed Ali with a view of extorting people from office to office.
Sisi pia kama wajumbe wa Pwani tulishangaa, mtu anasema oh, waziri ameiba pesa fulani, waziri amechukua pesa fulani, na wewe hata mjumbe ukiulizwa to substantiate hiyo pesa ambayo waziri ameambiwa amechukua in billions and billions, huko hujui.
So to allege that the CS Macharia is responsible for an incomplete project or stalled project, that is a lie.
And we want to tell them to be prepared. If it sees the light of the day in this house, we shall fight it and we'll drop it.
Na watu walipelekea hiyo kitu wa sign, akiwaambia ni loan anachukua ile ya Pakoso, na mmoja ni mheshimiwa hapa alisign, hakujua ana sign nini. That's why I'm saying those signatures are fake. All those things are generalities, imaginations that are not admissible before this honorable house.